Na tukisema biashara, hatuongei biashara tu ya wale wakubwa. Kama kwetu Kenya, wale ambao wamesimamia uchumi wa Kenya sio makampuni yale makubwa kubwa, ni wananchi wale wadogo ambao wako na biashara zao ndogo ndogo. They are the mainstay ya uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Na ndipo mimi naungana na wewe Mheshimiwa Rais na yale gavana wa Kajiado amesema ya kwamba ni jukumu yetu hata tukiendelea na kazi na shughuli zetu za kuimarisha biashara, tuhakikishe tumelinda wafanyabiashara wetu wadogo. Hawa ndio msingi wa uchumi, hao ndio msingi wa maendeleo. Na yangu ya mwisho ni kuuliza tena, wale wote ambao wamepatiwa jukumu, umepewa jukumu aidha ya kusimamia facility kama hii tumejenga hapa, jameni, ujue kazi yako sio kunyanyasa mwananchi, kazi yako ni kumsaidia mwananchi afanye biashara yake. Na sisi kama wananchi wema pia tujue ya kwamba tukisaidiwa kufanya biashara, hatutaambiwa twende tufanye biashara ya kuuza madawa ya kulevya. Hatujaambiwa tumefanya biashara twende tuanze kuua wanyama wetu. Hatujaambiwa twende tufanye biashara iwe ni biashara ya magendo. No, tunataka mufanye biashara ya haki, mtu apate pesa yake haki na haki yake, lakini sio mambo ya kichini chini. Serikali iko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba imewapatia ulinzi wa kutosha na imewasaidia kufanya biashara. Mwananchi naye ako na jukumu ya kutii sheria na kuhakikisha ya kwamba biashara ambaye anafanya pia ni biashara halali na ambaye inaruhusiwa. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema tumesikia kabisa tuko nyumbani hapa kati ya ndugu zetu wa Tanzania. Vile umesema, nimepata nafasi pia ya kutembea tembea siku hizo mbili. Nime accept mwaliko wako wa kuja kutembea Tanzania kirasmi, na ndio tuweze kuendelea kujumuisha watu wetu. Afrika Mashariki idumu. Afrika Mashariki wenzetu, tujue ya kwamba tusipoungana pamoja, nchi zetu zitaendelea kuwa nchi maskini. Sisi tuwataka tufanye kazi moja, tulete nchi zetu sita pamoja, all six of us together to build one common market ya wananchi zaidi ya milioni 200, ndio tuweze kusema ya kwamba we have a captive market ambayo inawezesha sisi kushindana na nchi zingine kubwa. Tukiendelea kukaa na nchi zetu ndogo ndogo, mimi ni Kenya, ati nasema mimi ni kiongozi na najigamba kiongozi wa wananchi milioni 45. Ndugu Magufuli na yeye ajigambe ati yeye ni kiongozi wa wananchi 54. Haitoshi. Tunataka tuseme sisi ni viongozi wa wananchi milioni 200, milioni 300, na pamoja tujenge soko moja ambayo itatuwezesha kuleta wawekezaji kubwa kubwa, na ndio vijana wetu waweze wapate kazi, na tuwe na soko ambayo ita justify kuleta hawa wawekezaji. Kwa hivyo wenzetu, mimi najisikia niko nyumbani hapa Tanzania na ndugu Magufuli, wakati wowote uko karibu, Kenya ni kwako, hakuna haja ya kupiga hodi, we ingia tu. Ukifika pale Nairobi, uliza njia ya kuingia huko kwa rais kidogo, ugali utapata.
Hamna shida, utakuwa tayari anytime, day or night, kwa sababu hivyo ndivyo mandugu huishi. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu alinde jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Katika eneo.